The Bantu, The Bantu.
Asije akaharibu.
Ah, usinihesabie, twende tu vizuri.
Hebu tuambie bwana, leo ligi inakwenda kutamatika.
Leo ligi inatamatika na mechi zote zinachezwa muda mmoja ili kuepuka upangaji wa matokeo.
Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa hawajui kwa nini mechi zote zinachezwa muda mmoja, ni kuepuka upangaji wa matokeo. Yani mfano leo tunaona Azizi amefunga magoli mawili. Let's say labda mfano mechi ya Yanga ingechezwa leo alafu Azam akacheza kesho. Kungekuwa kuna urahisi wa kesho Faisal kufunga magoli mengi kuliko ya Azizi alofunga leo.
Wa watu
Watu wanamwekea tu.
Watu wanamwekea tu.
Golikipa anajirusha mashariki, goli linapigwa magharibi.
Kwa hiyo ndio maana mechi zote zimechezwa wakati mmoja, lakini pia ukiangalia pia pale kwenye vita nafasi ya pili pale kuna Simba, kuna Azam FC. Wote wanalingana alama. Wanalingana michezo ya kucheza. Tofauti yao ni magoli. Ambayo kwenye magoli kabla ya mechi za leo ilikuwa tofauti ya magoli 8. Kwa hiyo unaona nako kuna gap 32 kwa 40. Tofauti ya magoli 8, lakini sasa hivi maana yake Azam amefikisha goli 42.
Lakini kwa sasa mpaka sasa hivi Azam anaongoza.
Kama Simba hajafunga ina maana Simba bado anabaki na goli zake 32.
Lakini pia kimatokeo.
Maana yake tofauti ya magoli inakuwa ni magoli 10.
Na mbili. Kwa chances ya nafasi ya pili pale Azam ndo yuko nayo.
Azam ndio yuko nayo, kama itatokea mechi itaisha hivi hivi kila mtu ameshinda.
Lakini kwa sasa kipointi Azam anaongoza.
Lakini sasa kwa sababu Azam anaongoza mechi yake, maana yake hata kama of course point zinawekwa pale, lakini sasa hatujui matokeo ya mwisho yatakuwa kwa sababu mechi haijaisha.
So anaandikaga pointi tayari hata kama mechi haijaisha. Lakini tunaangalia sasa.
Mnaweza mkaadi point pale alafu baadaye mkazitoa tu vizuri kabisa bila
Vipi vipi tena?
Kwa sasa zino Azam anaongoza.
shida yoyote. Kwa sasa zimewekwa pale. Lakini ukipita kwenye hizi nani kama live score na nini, hautaki sasa kufind.
Gereza sio unaona? Gereza na siasa.
Si ndio halisia. Lakini ukija pale pale kwenye nani kwenye orodha zitakuwa zile zile za kwanza. Lakini ndio vita ambayo iko pale kwa Simba na Azam FC. Kwa hiyo hatujajua nini kitatokea mpaka dakika 90 zikumalizika, lakini Azam ana possibility kubwa ya kwenda kushiriki klabu bingwa, na kama Azam atapata nafasi ya kushiriki klabu bingwa, hii itakuwa ni mara yake ya pili Azam anashiriki klabu bingwa barani Afrika tangu timu ya Azam imeanzishwa.
Oho.
Maanake mara ya kwanza wanashiriki klabu bingwa ni msimu wa 2013 13-14 ambao walikuwa bingwa. Lakini mara yake ya pili ni msimu huu ambao anamaliza akiwa nafasi ya pili. Ingawa msimu wa 2014-15 Azam pia alimaliza nafasi ya pili. Lakini kipindi kile Tanzania tulikuwa tunapeleka timu mbili tu kwenye mashindano ya kimataifa, ambapo bingwa anaenda klabu bingwa, halafu mshindi wa pili anaenda kwenye kombe la shirikisho. Halafu kipindi kile pia hatukuwa na kombe la FA.
Shirikisho.
Kwa hiyo tulikuwa na ligi tu. Kwa hiyo mshindi wa kwanza bingwa, wa pili anaenda kwenye kombe la shirikisho. Lakini baada ya kupata timu nne kwenye michuano ya klabu bingwa ya kimataifa, maana yake mbili klabu bingwa mbili shirikisho, ndo tunampata Azam akiwa anaenda klabu bingwa akiwa sio bingwa wa Tanzania. Kama atamaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo itakuwa kama atafanikiwa kumaliza nafasi ya pili, huu ndio utakuwa msimu wake wa pili anaenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwake itakuwa ni historia. Kwa sababu miaka yote ambayo Azam ameshiriki kwenye mashindano ya kimataifa, ameshiriki kwenye kombe la shirikisho.
Kwa namna ambavyo naona napata taarifa huko kwamba EF huko kashaongoza goli 5. Yaani hizi mechi za leo kuna watu talia sana, kuna watu watacheka sana.
Moyo wangu uko huko.
Sasa hapo kwa Ihefu hapo kwa Ihefu hapo kuna timu kuanzia nafasi ya 7, yani Namungo, Geita, Ihefu wenyewe, Singida Fountain Gate, Dodoma Jiji, Mashujaa, JKT, Tabora United na Geita Gold nimewataja Kuanzia nafasi ya 7 kushuka chini. Zile timu zote kila mtu ana nafasi ya kushuka ya kwenda kucheza playoff. Yaani hakuna ambaye yuko salama.
Kwa hiyo kama ukimpata mtu kumkanda, mkande kweli kweli.
Oh.
Mkande vizuri kweli kweli, yani mpige za kutosha. Halafu baada ya dakika 90 tujue pale kuangalia, kwa sababu Mtibwa ameshashuka. Maana kwenye zile timu ambazo zinashuka moja kwa moja tayari ni timu moja ambayo imeshuka. Sasa Tabora, JKT wanatafuta mtu mmoja, JKT, Tabora na Geita.
Geita.
Anatafuta mtu mmoja ambaye atashuka moja kwa moja na Mtibwa. Halafu atakaobakia wanaenda kucheza playoff.
Alo.
Playoff.
Lakini pia huyo Namungo, huyo Dodoma Jiji, si nani, Singida Fountain Gate hapa juu, Ihefu wote wanapigana hapa kwamba mtu asiende kucheza playoff.
Hivi Prison ipo nafasi nzuri eh?
Ukumbuke nani?
Prison.
Prison na no, yuko pale pale kwenye nafasi zile
Kwa 6
Kwenye playoff.
zile, juu nafasi ya 6 pale kama sikosei.
na kasha kando tayari.
Yes. Kwa hiyo hakuna timu ambayo iko sehemu salama sana.
Ni salama.
Kuanzia nafasi ya 7 kushuka mpaka nafasi ya mwisho. Kwa hiyo hizi mechi za mwisho hizi Ni mechi ambazo zitaenda kutupa ni nani ambaye anaenda kucheza playoff, nani anamfuata Mtibwa, alafu Azam na Simba nani ataenda kushiriki michuano ya klabu bingwa.
Na nani?
Ingawa Coastal Union tuna uhakika wa kushiriki kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa msimu ujao tunapanda ndege.
Gereza. Gereza.
Tuna uhakika.
Tunapanda ndege baada ya kupita zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 20. Ndio Coast tunaenda kupanda tena ndege.
Tuna hizo timu mbili. Mimi nituzungumzie Azam na Coast. Azam kama itatokea atabaki katika nafasi ya pili. Tunavyoiona Azam hii kwenda kushiriki klabu bingwa, tunaionea nini?
Kushiriki watashiriki, lakini kufanya vizuri hilo swala lingine ambalo linahitaji maandalizi, kwa sababu tangu Tanzania tangu tumeanza Azam imekuja kwenye ligi haijawahi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Haijawahi kucheza raundi tatu za michuano ya klabu ya kimataifa. Imecheza raundi mbili, raundi ya kwanza, ya pili Azam inatolewa. Yaani tukihesabu timu zenye ambazo zimefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa hapa Tanzania, Azam hatumuweki. Ila tutamweka Biashara, tutamweka Namungo, tutamweka Simba, tutamweka na Yanga. Azam tunamtoa. Kwa sababu Azam hajawahi kumaliza hata raundi mbili.
Unadhani
Yaani anacheza raundi ya kwanza, ikimalizika ya pili, atacheza mechi moja anatolewa.
sababu ni nini? Unadhani what's the reason kwa nini hawawezi kutoboa huko?
Nafikiri uwekezaji wa Azam umekuwa ni of course, yani hawana ile quality squad ambayo, yani ule ubora wa kikosi ambao una uwezo wa kuwapa nguvu kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu hata timu ambazo zimeitoa Azam sio timu bora za kutisha.
Usuasua?
Nafikiri msimu ambao Azam ametolewa na timu ambayo labda ni nzuri, unasema ni kipindi anakutana labda na Al Hilal ya Libya ile, labda kidogo utasema labda ilikuwa nzuri, lakini ukiangalia timu kama Atasola sio timu ya kutisha, ni timu ya kawaida sana. Timu nyingi ambazo zimetoa Azam FC ni timu za madaraja ya kati kabisa.
Ya kati kabisa.
Yaani ukija kuzirenki kwenye michuano ya kimataifa ni zile timu za madaraja ya chini mwisho ambazo zinaanzaga hatua za awali. Zile timu ambazo yani unakuta nyingi, kwanza unakuta ni msimu wake wa kwanza au msimu wa pili au labda msimu wa tatu, lakini unakuta ile timu haina nguvu. Kwa hiyo Azam haijawahi kuwa na nguvu kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho. Angalia kipindi kile na kwa mabingwa walitoka mapema kwa sababu walikutana na timu ngumu mapema. Unajua zamani ilikuwa hakuna mchujo ambao uko sasa hivi. Zamani ilikuwa hakuna timu ambazo zinaanza kwenye raundi za kwanza. Halafu hakuna zile ambazo zinaanza, yani timu zote zilikuwa zinaanza raundi ya kwanza, mnaanza wote kwa pamoja mnaenda. Lakini sasa hivi kuna mchujo kwamba kuna timu ambazo hazianzi kwenye raundi za kwanza kutokana na ubora kwenye ranking za CAF. Sasa kipindi kile Azam wanashiriki klabu bingwa hapakuwepo na huo mpangilio kwamba mnaanza wote kwa pamoja. Kwanza kuchangaa tu mechi yako ya kwanza umepangwa na Esperance huyu hapa, na ndo alikutana naye akawapiga nje. Lakini sasa hivi kuna ule mchujo kwamba zile timu 10 bora zina hatua zinaanzia. Halafu hizi timu za mwisho ambazo kuanzia 11 kushuka huku chini kuna hatua pia zinaanzia, na ndio maana tunamuonaga Simba haanzi kwenye hatua za awali. Atakuja kuanzia labda kwenye hatua ya pili ambayo ndio wa mwisho mnaingia group stage. Umeona? Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo sasa hivi pengine anaweza kuwa favor Azam. Shida sasa ni kwamba hata wakati mabadiliko yanafanyika pia Azam wameshiriki kwenye kombe la shirikisho, lakini bado hajawahi kuwa na hiyo nguvu ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunasubiri kuona msimu huu watakuja na kitu gani, kwa sababu tayari wameanza kusajili. Tumeona mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji wawili kwenye kikosi. Lakini bado dirisha usajili litafunguliwa sasa, likishafunguliwa ndo watazidi kuongeza wachezaji wengine zaidi zaidi, tuone kwamba
Wachezaji tunatamani sasa hivi tuipeleke timu nyingine, lakini naambiwa hapa bwana kuna huko kwenye vita ya kiatu Aziz Ki tayari kashapiga hat-trick huko.
hat-trick.
Ehe, na bado Faisal kashinda goli lake moja, lakini ni kama kwa nini tukizungumza Aziz Ki anashinda goli tatu kido unakuwa unatazama pembeni kwa huzuni? Huo huzuni inatoka wapi?
Yaani mimi nilikuwa sio kwa ubaya.
Hiyo huzuni inatoka wapi? Wachezaji wetu hii tumeona mara kadhaa inatokea katika hizi mbio za kuwania kiatu.
Sio kwa ubaya.
Mchezaji wa kigeni na mchezaji wa nyumbani. Kuna kipi hapa wachezaji anatakiwa waone sasa na sisi tunahitaji sasa ifike wakati tuone pale Faisal, tumuone labda mchezaji mwingine wa Kitanzania, wa Kitanzania, wa Kitanzania, wa Kitanzania, na hawa wageni ndio wanakuja.
Sasa shida ni kwamba kwenye maeneo muhimu ambayo yanatoa wachezaji ambao wana uwezo wa kuwa wafungaji bora kwenye timu zetu ambazo ndizo zinazotoaga wafungaji bora mara nyingi, hayo maeneo hayachezi wachezaji wazawa. Mara nyingi yanatawaliwa na wachezaji wa kigeni.
Oho.
Na kwa nini?
Asi kwa sababu ya ubora wa wachezaji. Yaani lese leo ukienda Simba, Top performer wa Simba, yani wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye eneo la kiungo ushambuliaji mpaka washambuliaji ni wachezaji wa kigeni.
Unajua
The same kienda kwa Yanga ni wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Maana yake ni rahisi kupata mfungaji bora wa kigeni kuliko mzao, kwa sababu kwenye hayo maeneo ya eneo la ushambuliaji ama eneo la kiungo mshambuliaji ambao ndio yanatoa wafungaji bora yametawaliwa sana na wachezaji wa kigeni kwenye vile vilabu ambavyo ni bora. Leo unamuona Waziri Junior yuko KMC amefunga magoli 12 kwa msimu mpaka hivi sasa, ingawa matokeo yake sijua kama matokeo ya KMC yakoje kwamba amefunga ama hajafunga kwa sababu mechi inaendelea sasa hivi. Lakini ni mchezaji wa Mtanzania ambaye amefunga magoli 12, lakini anacheza KMC, ambao KMC mchango ambao anaupata kwa wachezaji wenzake ukilinganisha na mchezaji ambaye anacheza Yanga au anacheza Simba au anacheza Azam FC ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yeah.
Mara mwisho Azam kutoa mfungaji bora ambaye ni mzawa alikuwa ni Mrisho Ngassa kipindi kile, ni muda mrefu sana, na John Bocco ni muda mrefu sana. Tangu pale kina Didier Kavumba wamepita, kina Kipre Tchetche ni wachezaji kutoka nje.
Kutoka nje.
Ukija kwa Young Africans, mara mwisho anatoa mfungaji bora ambaye ni mzawa alikuwa ni Simon Msuva. Wengine wote ambao wamepita hapa katikati ni wachezaji wa kigeni. Ukija kwa Simba, mara mwisho anatoa mfungaji bora ilikuwa ni John Bocco. Tena ile ni kwa sababu pia hata Chris Mugalu aliamua kwamba bana yeye nenda kabebe kiatu kwa sababu yeye nyumbani kwenu hapa. Alipata penati akatakiwa apige yeye, akachukua mpira akampa John Bocco. Bwana, hebu piga penati utakuwa mfungaji bora, afu mimi heshima wewe utabaki nayo, mimi nitaondoka kwetu. Nikiondoka kwetu hata nikiwa mfungaji bora, wewe nitakuacha hapa, manake bado heshima unapaswa kuwa nayo wewe.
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 Ndio akaenda akawa mfungaji bora. Ndio ilikuwa pia mara ya mwisho na ukienda kwa vilabu vingine, watu ambao wamekuwa wafungaji bora nje ya Simba na Yanga, Abrahamani Musa wakati akiwa na Ruvu Shooting aliwahi kutoa kiatu cha mfungaji bora pamoja na Simon Msuva walifungana goli 14 14. Lakini pia mtu mwingine alikuwa ni George Mpole kutoka Geita akiwa na goli 17.
Kipindi na Mayele.
Maanake na Mayele. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye orodha ya wafungaji bora tunakosa wazawa kwa sababu wazawa wengi hawafanyi vizuri kwenye hayo maeneo ya ushambuliaji. Lakini kwenye vile vilabu vikubwa ambavyo ndivyo vina uwezo wa kutupa wafungaji bora mara nyingi hawachezi wachezaji wazawa kwenye hayo maeneo. Ambao wanafanya vizuri kwenye hayo maeneo ambayo ni rahisi mtu kufunga magoli mengi ni wachezaji wa kigeni.
Na wanaopata ni hao kina Waziri Junior na tena huko KMC bado bila bila.
Yuko KMC huko.
Inawezekana.
Kwa hiyo sasa unaona ni ngumu sana kwa mtu kwenda kutoa kiatu. Na ujue kuanzia mwaka 2000 mpaka leo, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ni mara moja tu tumepata, ni mara mbili tumepata wafungaji bora ambao hawapo Simba na Yanga na Azam FC, ambao tulimpata Abrahamani Musa kipindi kile, halafu pia tukampata pia na George Mpole. The rest ni wachezaji wa kigeni ndio wametawala. Ambao sasa mara ya mwisho pia ukirudi nyuma tangu mara ya mwisho tunamwona mfungaji bora akitoka nje ya Simba na Yanga, maana tunamtoa na Azam tunaungana sawa na zile timu zingine. Alikuwa ni John Bocco ambaye alifunga akiwa kinara akiwa na Azam FC. Kuanzia hapo tuna takriban misimu 8 mfungaji atatoka Simba, Yanga, Simba, Yanga, Simba, Yanga. Ndio hapo katikati akaingia George Mpole, maisha yakaenda vizuri.
Gereza na swali moja. Sasa hivi tunaona mbio za kiatu ni midfield ndio ambao wanakwenda kushindana magoli. Je, katika ligi yetu kwa msimu huu ambao unaisha leo, striker zote mbovu?
Ni kwa sababu hizo timu ambazo zinatoa wafungaji bora hazikuwa na washambuliaji wazuri tangu mwanzoni mwa msimu. Ukienda kwa Young Africans, tangu mwanzoni mwa msimu walikuwa hawana mshambuliaji ambaye anafunga magoli. Walikuwa wanaongoza kwa kukosa magoli, lakini kama kungekuwa kuna washambuliaji ambao wanafunga magoli, pengine tusingemuona Aziz Ki akiwa top scorer leo, kwa sababu wangekuwa wamefunga magoli mengi kuliko yeye. The same kwa Azam FC. Msimu wa Azam FC ilifika wakati Dabo aliamua kumchezesha Faisal kama force number 9 kwa sababu anakosa mshambuliaji ambaye anafunga magoli.
Magoli.
Maana kama ungekuwa na mshambuliaji ambaye anafunga magoli, pengine tusingemzungumza Faisal leo akiwa mfungaji bora.
Bora.
Tungemzungumza mshambuliaji wa Azam akiwa ndio mfungaji bora, kwa sababu tayari nafasi nyingi ambazo anatengenezewa anazitumia ipasavyo. Leo Azizi anakuwa mfungaji bora kwa sababu nafasi ambazo zinatengenezewa washambuliaji nyingi hazizalishi mabao. Kwa hiyo mipira ambayo anakutana naye yeye na ubora wake anaenda kuzalisha Bao, automatically lazima awe mfungaji bora.
Wow.
Leo kwa haraka haraka tu ukipitia tu labda mechi 10 za Yanga au mechi 15 za Yanga, ukihesabu nafasi ambazo washambuliaji wa Young Africans wamezikosa na walikuwa wana uwezo wa kufunga magoli yaani kwa mtu mmoja, labda mtu kama Clement Mzize ambaye amecheza dakika nyingi, yanafika hata magoli 20 na kitu. Maanake yale yote yale kama angekuwa bora angekuwa na uwezo wa kuyatumia. Nitakusha mfano hapo hapo Yanga, hapo hapo Yanga ndakurusha hapo kwenye kikosi hicho hicho. Msimu mwaka juzi na mwaka jana mfungaji bora amekuwa Fiston Mayele kwa sababu ana uwezo wa kutumia vizuri nafasi ambazo zinatengenezwa, kwamba ikitengenezwa nafasi ataweka kamba, dakika 90 zitaisha, amefunga goli. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunayo kwamba hawa viungo sio kwamba wamekuwa wao wafungaji kwa sababu timu labda wao labda ni bora zaidi kuliko hata wale washambuliaji, lakini kwa sababu washambuliaji ambao wanacheza kwenye hizo timu hawajawa bora kwenye kufunga magoli.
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 Unaiona Simba leo, Simba ina struggle kwenye eneo la ushambuliaji, wanaongoza goli moja.
Kabisa, na sasa hivi wana anaongoza goli moja. Kapata penalty ya.
Lakini top scorer wa Simba mpaka sasa ni Jean Baleke.
Cheka aliyofanya kido.
Lakini top scorer wa Simba mpaka hivi sasa ni Jean Baleke ambaye aliondoka kwenye timu tangu dirisha dogo Januari, alikuwa hayupo kwenye kikosi cha Simba, maana yake ameondoka mwezi Disemba. Lakini mpaka leo ndio mfungaji bora wa timu.
Simba ile Simba.
Yaani
Kwa hiyo
usicheke sana.
Acha nicheke bwana.
Usicheke sana.
unaweza ukaona tofauti kidogo.
Naongoza magoli huko. Yuko zake huko. Ondoka na
Ingawa ndio hivyo kwamba ni kwa sababu tu hizo timu zetu bado kuna changamoto nyingi ambazo wanazi experience kwa namna moja ama nyingine, lakini pengine msimu unaokuja mambo yatabadilika.
Inatosha, msicheke sana. Huenda
Msimu unaokuja mambo yatabadilika.
kwa hii style ya watu ambao wanashangilia Feitoto kukosa kiatu. Kwa style hii ndio mambo yatabadilika. Wewe unajua huzuni yangu inatoka wapi?
Sasa ujue kukosa kiatu.
Asinichukue, asinikoti tofauti.
No. Wewe tangia jana tumesema tusapoti vya nyumbani kwanza.
Kusapoti nisikilize basi.
Lakini wewe roho yako iko kwa Azizi hapa.
Mimi furaha yangu ya leo ni namna ambavyo ligi inaenda, huyu anashinda, huyu kafunga hat-trick, huyu kafunga nini.
Azizi goli la 3, roho yako iko huko.
Yaani hakuna mtu tukizungumzia eti uzalendo si na nini, kweli uzalendo upo, tuseme vya kwetu si na nini, lakini kuna wakati kama mtu anafanya vizuri amkeni, kwa sababu huyu asisikia na machuma kwani miguuni.
Hapana.
Wachezaji waamke waone kwamba hii vita, kwa nini vita inachangamka mwishoni?
Wewe unataka kusemaje?
Kwa sababu gani?
Unataka kusemaje?
Wakaze. Ndio wakaze.
Aya, zile dakika za niongeze nilizokuwa nimewapa zimetosha.
Ingereza hizo. Bado tunavuta mechi zinakaribia kuisha.
Nini unavuta?
Mechi zinakaribia kuisha.
Hapana.
Tuambiwa.
Wabantu wako wanaenda sasa kumalizia kuangalia mechi.
Kuna playoff za NBA kidogo zimesia.
Playoffs za NBA kidogo tu.
Hujatosheka?
Of course zile sio nyingi. Zile hazitumii muda mrefu.
Kichache.
Juzi kwa
Kama hujatangaza MVP.
Naumia sana.
MVP tayari.
Bado na huko anaenda kubaruka sehemu nyingine.
MVP tayari washatangazwa mbona muda mrefu.
Kinara magoli bado.
Lakini kwenye NBA tulikuwa tunazungumza juzi hapa kuhusiana na playoff. Tulikuwa tunazungumzia game ya Boston Celtics dhidi ya Indiana Pacers. Yes.
Yeah.
Sasa ile game bana, kwenye NBA kwanza kuna sheria kwamba ukishinda game 4 mfululizo tunasema umepigwa fagio. Hakuna kucheza game ya 5, ya 6 na ya 7, hakuna kuchezwa.
Okay.
Ndio kitu ambacho wamekifanya Boston Celtics. Wamempiga Indiana Pacers game zote 4 mfululizo. Kwa hiyo Pacers yameondoka, alafu Boston Celtics wameenda finali.
Wameenda finali.
Lakini game nyingine ni Minnesota Timberwolves ambao wanacheza dhidi ya Dallas Mavericks. Lakini Dallas naye kashinda game zote ngapi?
3
Tatu. Game ya 4 inachezwa saa 9:30 usiku.
usiku. Yeah.
Manake leo kesho asubuhi.
Kesho asubuhi, yes.
Ni asubuhi alfajiri.
Alfajiri.
Kesho alfajiri ndio game inachezwa. Lakini tayari anaongoza game 3.
3.
Maana kama kesho atashinda game yake ya 4 na shughuli itakuwa imeishia pale.
Hapo.
Na maana finali atakuwa ni Boston Celtics dhidi ya Dallas Mavericks, na Boston tutashine mwaka huu.
Sawa. Sawa, muda nilikuwa nimeomba kidogo, muda mchache umeisha.
Funga kipindi.
Sasa nifunge mimi tena.
Funga, wewe uko unabaki hapa.
Sasa tunapoelekea kama matokeo yatabakia hivyo, Aziz Ki ndo atakuwa mfungaji bora, lakini Yanga ataenda kushiriki klabu bingwa na Azam, na Simba atakwenda kushiriki shirikisho na Coastal Union. Utaki.
Nacheka lakini naogopa.
Tuondoke.
Wabantu, tukutane kesho hapa hapa kuanzia saa 10 mpaka 12 jioni. Mimi naitwa Kido, nilikuwa na Ramadhan Tembo pamoja na Alex Ngereza. Bye bye.
The Bantu, the Bantu.